20 nasema, maana nalimwinua na nalimnunua kwa thamani. Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Hebu rudia tena.
Korintho wa kwanza 6:20 nasema, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana mlinunuliwa kwa dhamana.
Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Basi sasa tukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona hiyo ni neno ambalo tulinunuliwa kwa dhamana, basi tumtukuze Mungu katika yetu. Bwana sana. Maana ninachoamini ni ya kwamba kama kitu kimenunuliwa sio shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mtu kama amenunuliwa, sijui kama kuna mstari mwingine hapo kuitia hiyo neno nguvu. Hebu tuangalie hiyo Wakorintho. Anasema tulinunuliwa kwa dhamana. Tuangalie tu katika hiyo kitabu cha kile ni 19. Hiyo hiyo tu Wakorintho hiyo sita tu. Hebu soma hiyo 19.
Korintho wa kwanza 6:19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Amen. Endelea tu sasa na 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anaongea vizuri, anasema ya kwamba au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe si mali yako mwenyewe. Mwambie wewe una mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo ndio changamoto tuko nayo. Na ndio nakuta ya kwamba hata sasa kuna watu ambao wako Mombasa tu, lakini hawaji kuja kufika kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati mtu ako tu hapa yeye hakuna hajaondoka haja maana hakutuala, lakini ako hapa hapa tu Mombasa. Lakini hata ibada naona ni ngumu kuja. Bwana Yesu ndio sawa. Na hiyo si mapenzi ya Mungu. Yaani Biblia inataka tujue ya kwamba sisi si mali yetu wenyewe. Mimi mwenyewe, mimi hii si mali yangu. Mimi ni mtu wa mwenyewe. Ni kama mtu akiolewa. Bwana Yesu ni sawa. Mtu akiolewa hawezi kumaanisha kwamba anafanya kama vile alikuwa anafanya kwa msichana. Bwana Yesu sawa. Maana ile ni mali ya mwenyewe. Bwana Yesu ni sawa. So hata mzee akioa hawezi kuwa tu vile alikuwa anachelewa usiku, vile anafanya vile alikuwa anafanya, anaendelea hivyo hivyo. Hapana. Bwana Yesu ni sawa. Anataka Sisi yani tegemeo. Yesu anasema ya kwamba alienda kuandalia mahali na kupalizika na kuja kuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Kwa Kristo sisi ni bwana harusi, yeye ni bwana harusi wetu, na sisi zote ni yaani ya kwamba ni bwana harusi wetu, wanaume na wanawake. Sisi ni bwana, Yesu ni bwana wetu na bwana harusi wetu. Bwana ni sana. Ndiye aliyetutamanisha pamoja na Kristo, pamoja na Mungu, ili ya kwamba tuwe kitu kimoja. Anasema kama vile nilivyo mimi pamoja na Baba, na nyinyi ndio tutakuwa. Bwana Yesu ni sana. Kwa pamoja ukipata, unajua kuna watu yaani ya kwamba ukipata Yesu anasema mpata vyote. Umepata Mungu, umepata, yaani ukipata tu Yesu. Bwana ni sana. Dada amekuja kusema ya kwamba kuna watu hawakuja, maybe Luka hakuja kwa sababu hakununuliwa kwa Christmas. Yaani kuna vitu ambavyo alitegemea, alikuwa anataka hazijapatikana. Bwana Yesu ni sana. Lakini hizi vitu zote kweli kuna kitu tunaweza linganisha na Kristo Yesu? Bwana Yesu ni sana. Hakuna kitu hii dunia, my brother, my sister, tunaweza tukaweka yaani ya kwamba badala ya Yesu. Bwana Yesu sana. Imagine mahali ambapo tunakaa miaka yote pamoja na furaha pamoja na Kristo Yesu. Sisi tulinunuliwa, ukijua pia kwamba wewe ushanunuliwa ni mali ya mtu. Kwa hiyo hapa kanisa, yaani ukijua ya kwamba mimi ni mali ya Yesu, utaheshimu mwili wako, utatembea katika nuru, utatembea katika mwangaza. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Yesu ni nuru. Mwambie mwenzako Yesu ni mwambie Yesu ni mwangaza. Mwambie Yesu anakupenda. Hata kama mwaka wote umeambiwa na Mungu anakupenda. Mimi nakwambia ya kwamba Yesu anakupenda. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Unaweza kuwa na Bwana hakwambia mwaka wote anakupenda, ama mtu hajamwambia mwanake anakupenda, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Friend, sijui kama kuna mtu amekwambia mwaka huu unapendwa. Bwana Yesu ni sana. Kama hujaambiwa, jua kuna mmoja anakupenda na ni Yesu. Na upendo wa Yesu, nilikuwa nahubiri kitu sokoni, yaani nikawaambia upendo wa Yesu si kama wanadamu. Wa upendo wa Yesu Kristo anatupenda nao una remain 100%. Bwana ni sana. Nikawaambia kwa wanadamu unaweza ukachuka, unaweza ukarudi mpaka zero. Bwana ni sana. Maanake wanadamu wana matemperature, wanaendana na wakati, wanaendana na majira. Sijui kama mnaye kujua wana zile saa zilikuwa zinawekwa majira, ikiisha inalala hapo. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Lakini upendo wa Yesu my brother unaitwa agape love, haubadilikangi, unabaki 100%. Umekuja hapo mia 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 kwa mia, upendo wa Yesu. Bwana Yesu ni sana. Lakini mwanadamu anaweza kubadilisha, anaweza kukuita sisi yake asubuhi, jioni ukaitwa mara. Bwana Yesu ni sana. Ule ni mwanadamu. Bwana Yesu ni sana. Unaweza ukakuta asubuhi kulikuwa kuzuri, jioni ukakuta sura ni ngeni, ukajiuliza huyu ni yule nilikuwa naye asubuhi, lakini kitu gani kilitembea katika nyumba? Bwana Yesu ni sana. Lakini upendo wa Yesu, my brother, my sister, haukangi. Upendo wa Yesu unasimama, yaani ya kwamba 100%. Patia Bwana Yesu makofi, maana habadilikangi. Yeye hawezi akachange, yeye hawezi badilika, ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu ni sana. Haleluya, haleluya. Tuingie kwa maandiko kidogo. Tumesikia, nilikuwa nasikiza pale mtumishi wa Bwana ambaye ametugusia kwamba upendo wa kweli ni wa thamani. Bwana Yesu ni sana. Yaani kama umeokoka mtu wa Mungu, yaani Yesu mwana wa Mungu anakushika wewe ni mtu wa thamani. Yaani ushike hiyo neno tu ya kwamba nimenunuliwa na sasa mimi si wangu kitu. Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 28. Anasema kwamba nitaonyeshe cha kuogopa. Yaani ukimpata Yesu, oh my brother, my sister, haufai kuogopa kitu dunia hii. Maana umempata Yesu na sasa unatembea katika nuru, unatembea katika mwangaza. Hebu nisomee Mathayo mlango wa 10 mstari wa 28.
10:28 inasema, msiwaogope wauao mwili
Inasemaje? Msiogope wa mwili,
wasioweza kuiua na roho.
hawezi tena kuwa na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye
Afadhali mwogope yule
kuangamiza mwili na roho pia
huangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
katika jehanamu.
Bwana Yesu ni sana. Unajua watu wanadamu wanaogopa vitu nyingi. Bwana Yesu ni sana. Ili watu ukipea shetani kupa nafasi ya kukuua, atakumaliza na asubuhi. Bwana Yesu ni sana. Lakini the fact is kwamba shetani hana jehanamu yake, hana authority ya zaidi ya hapo. Bwana Yesu ni sana. Lakini Yesu anasema kumwogope yule anaweza kuua kwa mwili na tena jehanamu. Bwana Yesu ni sana. Anasema huyo ndio wa kuogopwa. Yaani ndio hapa anasema mwili wetu, miili yetu ni hekalu la Bwana. Miili yetu, unajua kama Disemba nawaambiaga inakuwa na changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, yaani saa hii kuna watu hawakuja tu. Hata hii Disemba kuna watu wamekunywa wamelewa na ni wakopo. Kuna watu wamebackslide. Hivi tu wasipokuwa naitana tu kwa ovyo ovyo. Yaani unakataa kwenda kumkumbusha Mungu, unaenda tu mahali unaitwa tu ate sijui hii ni bash, sijui hii ni kitu gani, matakataka tu mnaletewa, wengine wanakula, wengine wanakunywa, wengine wanasikia hata mtu hajielewi. Hata mahali alilala hajui, mahali aliamkia hajui, akiulizwa kwa nini lilitendeka, hata anasema hata mimi sijui. Maana hiyo ndio sana. Ulijipeleka mwenyewe na miguu yako. Kuna vitu sisi ambao tumeokoka hatufanyangi, hatuendani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaheshimu miili yetu, tunaheshimu Mungu, tunatembea katika nuru, hatuwezi tena tushangamane nao. Biblia inasema kuna watu hamwezi hata kula nao ama kunywa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tumenunuliwa na Yesu anatuangalia akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma nani kitabu cha wacha uangalie kama Yesu anakuangalia. Angalia, soma katika kitabu cha Yeremia 23:24. Tuache nifundishe kwa niongoza. Thank you Jesus.
Yeremia 23:24.
Anza tu 23 23 na usome na 24 pia.
Yeremia 23:23 nasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
sema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali. Wale wanatafuta Mungu atako mbali, hapana. Mungu yuko hapa na yuko karibu na yuko karibu na wewe na yuko hapa. Anasemaje? Inasemaje?
Je, mtu yeyote
Hiyo ni swali. Sikiliza, ni swali ya Mungu ajibu mwenyewe. Anasema je,
mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri
Ati mtu yeyote anaweza kujificha mahali pasiri
nisimuone?
Nisimuone mimi, asema Bwana.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Mbingu na nchi hazijawa nami. Yaani nimejaa mbingu, nimejaa, yaani Bwana asifiwe sana. Amejaa mbinguni, amejaa katika anga, amejaa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye mwanadamu unajifanya unafanya nini triki unafanya ati unajificha mahali ati uonekana hapa sionekana. Ibrahimu na Adamu na Eva walipotenda dhambi waliingia mitini, wakaenda wakajikata miti. Waliposikia Yesu, waliposikia Mungu anatembea, wakajificha. Na walipojificha, Mungu pia alikuwa alijifanya kama haoni na wanaona. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Anaenda anamuuliza mko wapi? Anasema kwani mlifanya nini? Kwani mlikula kitu ambacho mliwafanya msikule? Bwana Yesu ni sana. Dhambi inapoingia mtu anaingia mafichoni. Bwana Yesu ni sana. Nakuta mtu haendi kanisani, kumbe ni dhambi inamzuia asiende kanisani, kwa sababu akiangalia ile mtiririko amefanya, zile njia ametembea, mahali ametembea, haina mwangaza. Shetani anamdivert, anamwonyesha hata usiende ukatubu. Bwana Yesu ni sana.
18 mstari wa kwanza nisomee.
Luka 18 mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote.
Yesu akawaambia mfano, akawaambia ya kwamba inafaa kuwa wanadamu kumwomba Mungu siku zote, wala asikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unaona saa hii tumetoka kutoka Januari, saa hii ni Disemba. Saa hii hata in fact mimi nakuelezea tu kweli, watu wengi hakuna mahali wameenda, wako tu. Bwana ni sana. Lakini unakuta ya kwamba badala wamalizie finishing, na ndivyo nina ujumbe wa leo nimeuita finishing well. Bwana ni sana. Badala ya finishing well, yaani umalize vizuri katika nyumba ya Bwana, umalize tu vizuri. Bwana ni sana. Unakuta ya kwamba hizi vitu ziko hapa katikati zinakudivert na Mungu. Na Mungu Yesu anasema inafaa tumche Mungu siku zote za maisha yetu, wala tusikate tamaa. Bwana Yesu ni sana. Ametumia kusema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye amemtaja pale, anasema ni alikuwa anamwendea mtu ambaye alikuwa ni gavana ama anaitwa kadhi, na anasema ya kwamba ule kadhi alikuwa hamchi Mungu na alikuwa na haogopi wanadamu, yaani ni kadhi mang'aa. Bwana ni sana, ni a brutal person. Hebu soma hapo nisikie.
Nasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Ehe. Sikiliza, ake imagine unakutana na mtu kama huyu, ni mtu mwenye pesa, ni mtu gavana, ni mtu aliye na hela, anasimamia mji, ati hamchi Mungu na haogopi watu. Bwana Yesu ni sana. Ujue huyu ni mtu aliye na mamlaka, huyu ni mtu aina gani? Bwana Yesu ni sana. Anasema ya kwamba na ule peke yake ndiye aliyemsaidia huyo mwanamke mjane. Bwana Yesu ni sana. Lakini maandiko inasema yule kulikuwa na mwanamke mjane pale, na huyo mwanamke akasema liwalo na liwe, huyu mwanaume. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Usimwache. Bwana Yesu ni sana. Unajua kuna watu namna hiyo. Ate unasikia huyu jamaa hamchi Mungu, hawapi chochote na watu na hata hawapi watu. Hiyo ni Biblia imeongea. Bwana Yesu ni sana. Lakini mwanamke mjane hapa anasema huyu si asimwache, huyu nitang'ang'ana na yeye mpaka anipe haki yangu. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko inasema akapasua, akaendelea, akaendelea. Hebu soma tusikie.
Nasema na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Katika mji huo kulikuwa na mwanamke mjane, ehe.
aliyekuwa akimwendea endea akisema,
Isikia, alikuwa anamwendea, anamwendea, anamwendea sana, ehe.
"Nipatie haki na adui wangu."
Nipatie haki kwa adui yangu. Yaani mali yake alikuwa amedhulumiwa, mashamba yake alikuwa amedhulumiwa, vitu zake zilikuwa zimeenda, na huko naye pale ni ndani, hamchi Mungu, hawapi mtu, haoni time na mtu, yaani anakuja tu, ehe.
Naye kwa muda alikataa.
Sikiliza, Biblia inasema kwa muda, hatujui miaka mingapi alikataa, hatujui miezi mingapi alikataa, lakini maandiko inasema kwa muda alikataa, lakini anasema baadaye, sababu huyu mama hakuvunjika moyo, hakukata tamaa. Ninaongea na mtu ambaye mwaka huu anaweza sema mwaka huu hakuna mwaka unaenda kuisha, ni Disemba, lakini hakuna kitu kinachosimamisha. Anaendelea, yaani kuna kitu kinakuonyesha ya kwamba kinakufanya ukate tamaa, lakini siku ya leo nakwambia kwa jina la Yesu, usikate tamaa. Mungu bado ni Mungu na anaenda kutenda. Hivyo ulichokiomba Mungu atatenda kwa utukufu wa jina lake. Mpe Bwana Yesu makofi. Inasemaje maandiko ambayo ya kumalizia?
Nasema alafu akasema moyoni mwake, "Ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima."
Ehe. Akasema moyoni mwake, Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hebu sikilizeni hiyo story vizuri. Yaani ya kwamba anasema huyu mwanamke ya kwamba anajitambua, anasema ingawa mimi simchi Mungu na mimi siogopi watu, lakini huyu mwanamke ni kwa sababu ananikujia tu, anakuja asubuhi, anakuja Hajapata kazi, akakaa miaka 3, ikaenda miaka 7. Yani na ni mtu amehitimu, ana masters, ana degree zote, lakini hata wazazi wakawa wamejita moyo na kijana, na baba wakawa wanajiuliza, kwani pesa zetu zilitupa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ni msomi, ana kila kitu, lakini mpaka wa 10 kijana aliapply, yaani ya kwamba ile kazi ya kwanza aliyopata, akapata kazi ya manager, kazi ambao ata yaani hiyo tu mwezi wa kwanza alianza kubebwa na gari, yaani ya kwamba na mshahara wake ni over 100,000. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuta ya kwamba kuvumilia katika Bwana, yaani kumngoja Mungu. Kijana alikuwa ameokoka, alikuwa amejaribu vyovyote, lakini akawa hana kazi. 10 years, sasa hivi kijana ni CEO mahali, yaani anapata mshahara wa mapesa mengi, maana alikojea Mungu na sahihi Bwana alitenda. Huyo Bwana Yesu makofi utukufu. Haleluya, haleluya. Mwanamke akasema liwalo na liwe, akamsubiri Mungu na akasema nitapata haki yangu. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Na unakuta ya kwamba nimesema nimekuja kuongea na mtu aliyevunjika moyo siku ya leo. Bwana anakurejeshea, Bwana anajibu maombi. Haijalishi zile vitu alikunyang'anya, haijalishi zile vitu zote, yaani ya kwamba ni kitu gani kilipotea, Mungu atafungua njia. Mwamini Mungu tu, mwamini huyu Yesu anafungua mpaka mito ya maji inamtaja Bwana. Bwana wanakunywa na furaha. Soma nami katika kitabu cha Isaya 38 anzia mstari wa kwanza.
Isaia 38 mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na katika kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi ninayesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inasema ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na Hezekia alikuwa ni mfalme. Hezekia hakuwa mzee wa mtaa. Hezekia hakuwa minister. Hezekia alikuwa ni president ama king. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii mkubwa amekuja na hii habari amelete si habari za ati tayarisheni Christmas tarehe 25 mtakula nini hapa. Sio habari amelete. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja tu na ujumbe na akaondoka. Yaani unajua, yaani ulijua kulikuwa na uwezo wa kuponya hata wakati ule, lakini Hezekia hakuwa ameleta ujumbe wa kupona. Ameleta ujumbe akamwambia kwamba mfalme, tengeneza mambo ya nyumba yako, yaani ita your sons and daughters, mwambie ng'ombe zako ni hizi, mwambie mbuzi zako ni hizi, mwambie shamba lako limefika hapa, mwambie hii nayo imefika hapa, mwambie tulikuwa na rudi na mtu fulani, mwambie hapa tumelipa, mwambie hapa ni paka. Akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana mahali uliko utakufa wala hautapona. Bwana Yesu ni sawa. Can you just imagine wewe ni mpepe, badala ya mtu akuletea habari njema ya kukutia moyo ya kwamba hapa wacha tuamini Mungu. Isaya hakwenda mwambia tushikane mikono tuombe. Hapana, hakwenda mwambia kwamba sasa mahali imefika Nikamwagie mafuta mwisho, maana unaenda. Alimwambia jitayarishe, you are going. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua hii ni changamoto tuko nayo. Hezekia baada ya kusikia hiyo, si wale wazee wa kutetemeka, sio wale sababu ya kwamba inaonekana alikuwa amelazwa kitandani na alikuwa hatoki, yaani ya kwamba akasema sasa niruhusu mtumishi wako niende kwa amani. Hapana, alikuwa naona mbali, alikuwa na wazo ya kwamba my dreams, zile ndoto niko nazo, ninge Bwana asifanikishe zitimie. Bwana Yesu ndio sana. Alisema nobody can shut my dreams. Hii dreams niko nazo, zile vitu nataka niwe nazo, shetani wa kifo hapa utaondoka. Bwana Yesu ndio sana. Kuna vitu, my brother, my sister, you can give the Holy Spirit direction. Yaani ya kwamba kuna vitu unaweza zungumza na Mungu ukamwambia ABCD. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia baada ya kusikia hivyo, yaani ya kwamba akaanza, maandiko inasema akajigeuza, akaingia ukutani. Maandiko inasema alipowekwa ukutani akaanza kusema rimashakantaramakania ramasheketiribayabasaya, akaanza kumlilia Mungu. Bwana Yesu ni sana. Akaanza kuliita jina la Bwana, akasema kumbuka ya kwamba nimeenenda mbele zako Bwana, nimeenda kwa uaminifu, nimesaidia wajane, nimesaidia hawa watoto, nimelea watoto wangu, nimelea nchi yote, ninakuabudu wewe Mungu, na sasa unataka ninasema Bwana, kazi ambayo nimetenda, ninaomba Bwana wa Bwana, ukiwa katika kiti chako cha enzi unikumbuke. Yeye ni mfalme, na tazama, maandiko inasema machozi yakamtiririka mfalme. Hebu soma hapo, machozi yakatiririka mfalme. Maandiko inasema mfalme akalia machozi, yaani ya kwamba ameugua na huku ya kwamba yaani ya kwamba anateseka na magonjwa na huku yaani ya kwamba anamlilia Mungu. Unajua ya kwamba kuna watu ya kwamba from December kutoka Januari chozi lako halijaonekana machoni pa Bwana. Hakuna siku hata siku moja umemlilia Mungu, hakuna piga magoti mbele za Bwana. Wewe umeishi toka Januari kuja, unakula unashiba, yaani ukilala, hakuna kupiga magoti mbele za Bwana, hakuna kumlilia Mungu, hakuna kitu unaweza sema. Ni kweli unaweza kuwa umetenda kazi katika nyumba ya Bwana, lakini uhusiano wako na Mungu, je, ya kwamba Mungu anauona vipi? Je, kwamba wewe unaendeleaje uhusiano wako na Mungu? Huyu alisimamisha pingo, huyo sema ya maandiko inasema akaanza kumlilia Mungu. Unajua kuna watu ambao hawajajua ya kwamba machozi yetu iliyoliliwa katika haki huwa haianguki chini vile unaona tukianguka. Maandiko inasema inaanguka katika shuka la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua wafunulie katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 8 ili mtu ajue machozi yake inaendaga wapi wakati unapomlilia Mungu ya kwamba machozi ya wenye haki, haya machozi hayakufanya bure, haya machozi inaenda katika shuka ya Bwana, na maandiko inasema inahifadhiwa pale ya kwamba maandiko, machozi yako, my brother, hiyo unaimulilia Mungu usiku na mchana, kuna mahali inawekwa, na hiyo ndio Mungu aliangalia akaona machozi ya mtu huyo, akasema hii ni chombo, huyu atazikwa, hii si chombo cha kuzikwa, huyu ni kampani yake ya kuendelea. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Nisomee wangu.
Zaburi 56:8 inasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Hayako katika kitabu chako. Uyatie machozi yangu katika chupa lako. Je, haimo katika kitabu chako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ya kwamba yale machozi unaona kumlilia Mungu, machozi ya watu wa Mungu, my brother, my sister, hayakukaa bure. Kuna kazi Bwana anaifanyia, na wakati unapomlilia Mungu, Mungu anakukumbuka. Maandiko inasema Hezekia akaangalia, akaona machozi yake. Hebu soma hapa Hezekia, sema hapa Isaia, tunapoendelea kusoma, hebu soma hiyo mstari ya kwamba anasema akaangalia, akaona Hezekia, akaona.
Nimesema haijalishi ya kwamba hauna kitu kinachosimamisha mbele za Bwana, lakini Mungu amekupa afya, Mungu amekupa uzima, Mungu amekubariki. Yaani una hiyo ni ushuhuda tele. Kuna watu wamekufa wengi sana mwaka huu, kuna majirani wameenda, kuna watu wamekufa, hata sasa hivi kuna watu hawajazikwa, kuna watu bado wanaomboleza, lakini Mungu amekuhifadhi wewe. Wewe una sababu zote za kumtolea Mungu shukrani, una sababu zote za kusema Yesu ni Bwana. Ningekuwa wewe, ningempa Yesu makofi mazuri. Amina. Soma.
Isaia 38:5 inasema, enda umwambie Hezekia,
Nenda umwambie Hezekia,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema,
Mungu wa Daudi baba yako anasema,
mimi nimeyasikia maombi yako,
mimi nimesikia maombi yako,
nimeyaona machozi yako.
nimeona machozi yako.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Tena kutoka siku ya leo, kama Mungu alikuwa amemwahidia ya kwamba ataishi miaka 80, amemwongezea tena 15 years go. Kwa hivyo atakuwa na 95 ama 1 something. Bwana Yesu ni sana. Maana ya kwamba neno la Bwana mpaka litimie, na unakuta ya kwamba ni baada ya kwamba Mungu, baada ya kwamba Zakayo kukataa roho ya kifo, kukataa kusema sitakufa, akasema wakati wa kuzikwa bado, mimi bado nitaendelea kuishi. Na Mungu akasikia kilio chake, na Mungu akajibu maombi. Mungu anajibu maombi, wapendwa. Bwana Yesu ni sana. Maandiko inasema akamwongeza miaka, akaishi, akapona na akampigania katika maadui. Mpe Bwana Yesu makofi. Wakati Mungu anapokubariki, anakubariki na anakuondolea maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma nami katika kitabu cha Isaya 40 anza mstari wa 29.
Isaia 40:29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana watapata.
Tulia kidogo, tulia kidogo, weka pole pole. Soma hiyo 29 tena.
Isaia 40.
Twende mdogo mdogo, si sikukuu za hii, hakuna hiyo haraka kubwa sana, si ndio? Haya, tuzame hii.
Amina. Isaia 40:29 inasema, huwapa nguvu wazimiao,
Inasema Mungu huwapa nguvu. Sijui kama kuna watu walikimbia hapa. Kuna mtu alikuwa mkimbiaji hapa katika shule zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlaikimbia mkakuta mtu amesimia. Amen. Nasikia mmoja amesema. Amoja mtu amekimbia mpaka amesimia. Yaani amekuwa ameanguka na mpaka mfanyie mpatie first aid. Bwana asifiwe sana. Hapa Mungu anasema ya kwamba ati vijana wenye nguvu, yaani watu wanakimbia mpaka wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mbio, Bwana Yesu sana. Yana hawa ni vijana ni wenye nguvu na wenye uwezo. Na hiyo neno imesema inaongea inasema na wengine wataanguka. Kuanguka ni kukufa, mtu atakufa. Hebu soma vizuri.
Nasema huwapa nguvu wazimiao,
Wapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
wewe mtu nguvu asiye na uwezo, ehe.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Na hata vijana ukisikia Biblia ikitaja vijana ni kama mtu ni jamaa mbalimbali. Hata vijana sijui naona wametoka nje, sijui tunatumia kijana gani hapa. Kuja hapa nani? Come here. Patie makofi anapokuja. Sijui kama bado unacheza boli hapo uliacha. Unaendelea? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ati vijana kama hawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wengine kama hawa watakuwa katika zile mbio. Yaani anasema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao. Bwana asifiwe sana. Na inatumia hiyo hiyo inasema na wengine wataanguka. Ndio nimesema kuanguka, ukisikia mimi nakwambia kuanguka, mtu atakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema, lakini kwa wale wanaomngoja Mungu. Hebu malizia kusoma hapo. Ndio tuone vizuri.
nasema na vijana Vijana wataanguka,
Na vijana wenye waume wataanguka, yaani kuanguka ni kukufa. Ehe.
bali wao wamngojeao Bwana
Bali sasa inaongea sasa kuhusu vijana wa kawaida na vijana wale wanaomngoja Mungu. Hapo inaleta utofauti. Wale wanaomngoja Mungu, sikiliza utofauti wake. Ehe.
watapata nguvu mpya,
Hao wanaomngoja Mungu, Biblia inasema ya kwamba watapata nguvu mpya. Ehe.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Watapanda juu tai,
watapiga mbio
watapiga mbio, ehe, wala wao hawatachoka.
wala hawatachoka,
Ehe.
watakwenda kwa miguu
Wataenda kwa miguu yao wala hawatazimia.
wala hawatazimia.
Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Yaani ya kwamba imetupatia tofauti ya kwamba kwa kijana ambaye anamngoja Bwana na kijana ambaye hamngoji Mungu. Bwana Yesu ndio sawa. Anasema wale ambao wanamngoja Bwana hawa hawatazimia, hawa yaani ya kwamba wataenda mbio hawatachoka, lakini hawa wa kawaida maandiko inawataja zimia na wengine watakuwa katika safari, lakini wale wanamngoja Mungu, maandiko inasema atawatia nguvu, wataruka juu kama tai. My brother, my sister, tukimngoja Mungu ya kwamba hatutachoka, Mungu ako tayari, atatuweka nguvu, tutaruka juu kama tai, kwa sababu ni Mungu naye ni mwaminifu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza na Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kutia ya kwamba we are finishing well. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ati vijana wenye nguvu watasimia, vijana walio na mamlaka, walio na nguvu wanaweza wakaisha, lakini kwa wale wanaongoja Bwana, Bwana atawapa nguvu, wataruka juu kama tai. Tunamalizia katika kitabu cha Samueli 30, twende hapo 30 mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Nisomee Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 30:1 inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao umewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Nataka usikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ile sema, rudia ile, rudia ile tena.
Samueli wa kwanza 30:4 nasema, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia.
Wakainua sauti, ule mfalme, ule Daudi, wanainua sauti. Bwana Yesu. Maana sema walikuwa wametoka mahali wameshinda vita, na sasa baada ya kushinda vita wakarudi kwao. Wanaporudi kwao wakifikiria ni kuzuri, wanafikiria kwamba nao mji wao umeshambuliwa na Siklagi yote imechomwa na mikoa imechukua, yaani ya kwamba wake zao wamechukua vitu zao, wamechukua kila kitu kama mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyumba yao kila kitu kimechomwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema wakalia, wale wanamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati wanalitia jina la Bwana, ati maandiko inasema mpaka hawana tena. Hebu soma hiyo mstari wa tena.
Nasema, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia,
Ehe. Wakainua sauti zao na kulia,
hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
hata wakawa hawana nguvu za kulia tena. Bwana Yesu ni sana. Sijui kama umewahi kupatikana situation kama hiyo. Tegemeo na tumaini lako lote limeisha. Yaani unaangalia kuwa hakuna kitu, unaangalia kuwa hakuna kitu, unaangalia kuwa hakuna kitu, mpaka yale Daudi. Na maandiko inasema, ukisoma hiyo mstari wa sita inasema wakamgeukia Daudi, wakataka kumpiga Daudi kwa mawe. Na sasa wamekuwa vitani na yeye, wamekuja na yeye, wamekuja sasa nyumbani, wamelia wote.
Apigwe kwa mawe.
Kwa sababu Daudi wamesema pale hakuna nchi yoyote, wakasema ya kwamba tupige Daudi kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Can you imagine? Hizo mambo yote yote, hata wake wa Daudi wote hawalikuwa wameenda, na sasa watoto wake pia wameenda, kila kitu, lakini hizi changamoto yote wamefanyia kiongozi, wanataka kumkula kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inasema
Nasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani,
akamwita kuhani,
"Tafadhali niletee hapa naivera."
"Nitafutie naivera."
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera.
Naye akamletea Daudi naivera.
Daudi akauliza kwa Bwana kusema,
Daudi akauliza kwa Bwana, ningetaka tujijue kila kitu siku hizi, wacha tumuulize Bwana Mungu, Mungu kuna mpango gani? Je, akauliza nitafanikiwa, nitawaleta watu hao wametekwa nyara, nifanye nini? Mungu akamjibu kamwambia, nenda, hakuna kitu kitapotea. Hebu soma.
Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Anauliza Mungu, nikifuata jeshi hili nimeenda na watu wetu, nitawafuata? Eh?
Naye akajibu, fuata,
Naye Mungu akajibu,
fuata, kwa kuwa hakika
fuata, kwa kuwa hakika utawapata,
utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Naye haukosi utawapokonya wote. Nami nakuambia kwa jina la Yesu, chochote ambacho mwaka huu kilikuwa kikiingia katika mikono yako, kwa jina la Yesu Mungu akupe jina, maana pate kwa uwezo wa Bwana. Hizi siku ziko hapa ni siku mnaweza kuhesabu, lakini nakuhakikishia kwa uwezo wa Bwana, siku moja ni kama siku moja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaenda kutenda. Hii siku 10 imebaki, leo tarehe 21 mwezi ni wa thirty-first. Hii siku 11, hii siku 10 imebaki. Mimi naomba kwa jina la Yesu tusimame mbele za Bwana. Yaani yale Mungu atatenda hii wakati pili, Mungu atatenda mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awahudumie kwa njia isiyo ya kawaida. Mungu akutane na mahitaji yenu. Mungu akabariki njia zenu. Mungu akabariki na njema. Mungu akutane na kila hitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu vimeiba vianze kurejea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alete vitu vyenu, mali yenu irudi, vitu vyote ambavyo shetani ameiba, kwa njia saa hii Mungu atengeneze njia. Maana alimwambia Daudi ya kwamba fuata, hakuna kitu kitapotea. Mwaka huu chochote kilikuwa kimepotea, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu kianze kuchukua njia, kianze kuchukua mikondo, kikuendelea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Thank you Jesus. Mimi naamini huyu Mungu namwamini ya kwamba ni Alfa na Omega, na anaposema ndio na unaposikia neno lake ni ya kwamba tumeona huu kweli ni mwaka wa Yesu, huu ni mwaka wa Bwana, yaani ya kwamba tabiri ni mwaka ambao na hata kama tutapanuka, wacha vitu zingine zetu ziende, hakuna kitu kinaenda. Yaani ya kwamba saa hii ni hizi siku ambazo zimebaki, Bwana afungue na milango ya mbinguni, Bwana aonekane, Bwana adhihirishe, yaani neema ya Mungu itende maajabu katika maisha yetu, itende maajabu katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lake. Tuongoze dakika moja tu.